Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Geita Gabriel Nyasilu amesaidia upatikanaji wa kadi 500 kwa Umoja wa Wanawake wa CCM UWT tawi la Msalala Road kwa ajili ya kusaidia zoezi la usajili wanachama wapya. Nyasilu ametoa msaada huo kufuatia ombi lililotolewa na viongozi wa UWT wa tawi hilo wakati wa shughuli ya kuwaenzi waasisi wa chama wa tawi hilo toka TANU hadi CCM iliyofanyika katika eneo la mjini Geita. Mimi ni Gideon Mtani na hii ni G News.
Kwenye risala iliyosomwa hapa na katibu imezungumza mambo mengi sana. Jambo la kwanza, wametuambia jinsi ambavyo wamefanya kazi kubwa ya kutimiza wajibu kama UWT na jumuiya ya chama. Mmehamasisha watu kujiunga na jumuiya pamoja na chama, mmehamasisha watu kushiriki kwenye vikao, mmehamasisha watu kufanya shughuli za chama, lakini pia mmehamasisha watu kujisajili kwenye mfumo wetu wa kisasa wa kielektroniki. Na kadi zimekuja. Wangapi mmepata kadi zenu zile za mfumo wa kielektroniki? UWT wanatuambia hapa wamefanya kazi kubwa sana, wapigieni makofi kwa kutimiza wajibu wao. Lakini jambo jingine kwenye risala, UWT wamesema baadhi ya akina mama wengi hawana kadi za UWT. Kadi shingapi? Kadi ni shingapi? Kadi moja. Kadi shingapi? 1500 ni pamoja na ada na vitu vingine. Nauliza kadi tu ni shingapi? 300. Katibu, unataka kadi ngapi? Ndio mgeni rasmi sasa anaanza kumaliza vidogo vidogo hivi. CCM oye, njoo hapa katibu. Haya, unataka ukipata kadi ngapi moyo wako unasuhuzika na tawi lako? Kadi ngapi?
200 baba.
Kadi 200. Mimi nawapa kadi 500, 200 chache. Piga 500 mara 300 shingapi? CCM oye, 500 mara 300 shingapi? Njoo uchukue hapa katibu, tunamaliza hapa hapa lingine. CCM oye! Kadi 500 mzigo huu hapa. Kazi yenu ni kuwatafuta akina mama waingie kwenye chama chetu na jumuiya. CCM oye! Wangapi hawana kadi hapa za UWT? Nyosha mkono. Nenda kapewe kadi, mwenezi wa wilaya amelipa, wasikuombe hela ya kadi mpaka watu 500 waishe. Nimetoa kadi zote 500. CCM oye! Afu anasema eti ukiwa na umri wa ujana huwezi kufanya mambo makubwa. Nani amekuambia? Hata maandiko yamesema, hata maandiko yanasema tunawatuma ninyi vijana kwa sababu mnayo nguvu. Hata ukienda kwa wanafunzi wa Yesu wengi vijana ndio walipiga mzigo. Kienda kwa Mtume Muhammad amefanya kazi akiwa kijana. Alafu nakuta mtu mwingine anabeza umri wa ujana. Mmetuzaa mtu tufanye nini sasa? Tuwe tegemezi? Mmetuzaa tufanye kazi, tuwasaidie. Na ndio maana kwenye jumuiya ya Chama cha Mapinduzi ya UVCCM wanasema umoja wa vijana ni tanuru la kuoka viongozi. Mimi nimetokea umoja wa vijana, nimeokwa. Halafu nitoke umoja wa vijana nikalale. Sinataka kufanya kazi. Umri wenyewe miaka 30 na kitu, niache kupiga mzigo alafu baadaye nije nigombe nini? CCM oye! Kwa mimi ukinipa kazi nafanya kazi kwa sababu ninayo nguvu na umri unanikubali, si ndio? Alafu vijana si ndio tuko wengi? CCM oye!